Hata kama ni mimi peke yangu naendelea, lakini sisi hatuna uchoyo katika elimu. Naweza simamisha walimu wote, ule nitachagua, lakini nyinyi ni huyo kutoka Mandi mpaka leo achoki maskini, si mnamuonea? Kwa sababu mnajua hakuna mwingine na kelele kama yeye, ndio sababu ni yeye kila siku kila siku. Sasa sisi hatuna uchoyo. Mimi nikitoa ya mbili, huyu anatoa ya mbili, ule anatoa elimu yake, lakini si huyo tu, huyo tu kama kaseti. Kaseti ukiweka ni hiyo hiyo tu, ikiisha unaleta nyingine. Sio hivyo. Sasa hatuna majeraha na hakuna majeraha kabisa. Sisi Waislamu tuna hekima na tunajiamini katika Qur'ani yetu na vitabu vyote. Lakini mimi nauliza swali, mihadhara itakayokuwa, sitaki kusema hata kuweko, nataka tuwe tunasoma original language. Kama ni Taurati iletwe hapa, Taurati sahihi na Qur'ani iko. Hatusomi tafsiri tena, tutakuwa tukisoma original language. Na nyinyi mtuambie tukisoma original language, kwa sababu hata hayo wanasema wanasoma vitabu vingine ni vidogo vidogo, sijui anatoa wapi, sio ile Qur'ani, alafu wanasingizia Qur'ani inasema ka kitabu kandogo ka peji 3 ni Qur'ani. Hata akajaandikwa na Kiarabu, na hata kama kameandikwa na Kiarabu, ile ni lugha tu. Mwarabu anaweza akaandika na akauza. Si siku hizi vinauzwa kama vile mnauziwa hapa 50 50 ni Biblia. Lakini unaambiwa ni Biblia kwa sababu kuna maneno maneno ndani, Mathayo, Injili, sijui nini, wewe unaambiwa ni Biblia unakubali. Kuna Qurani na kuna Taurati, Injili na Saburi. Hiyo Saburi tunataka ya lugha ya Kisaburi na tunataka Injili original na Qurani itasomwa. Utawaona tena kwa meza watasema mihadhara iishe kwa sababu hawana original. Sasa kama mnadanganywa kwa hizo tafsiri utajuaje? Lakini sisi yule msomaji au mwandishi aliyeandika ile tafsiri, nikirudi kwa original najua huyu. Na mumeelezewa hapa kuna lugha kadhaa, kuna Mvita, kuna Kiunguja na Kihamu. Sasa kama amesema Kihamu, wewe wa Unguja unachanganyikiwa. Kama amesema, na kuna wengine wanachapia maneno yao katika tafsiri, lakini sisi tunajua tafsiri original language inavunja yote, tunarekebisha na original. Karibu Sasaka. Sasaka karibu, uwafundishe dakika 10. Kitabu Biblia na Korani, kitabu cha Mungu kipi? Wacha tu ile rafiki yangu anagusa gusa hii anagusa hii anaenda. Sasa Wakristo hawataelewa. Maskini wataenda wakisema Korani ni ya majini. Hawajui hata majini yako kwa Biblia. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min intilahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na kwa mandugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri mada leo nzuri na nimesikiza walimu, lakini kama vile Adam alivyosema, hakuna kitu kizuri kama binadamu kusoma secular na ukasoma religion itakusaidia. Kwa sababu gani nimesema hivi? Mwalimu alitoka hapo, ukiangalia aya anazozitumia zinapatikana kwake. Nikizitumia kama vile anavyotumia yeye, tutaonekana sisi wote ni wapumbavu. Kwa kuwa mimi ni profesa, ni mwalimu, mimi situmii aya kama anavyotumia yeye. Yeye atumia aya kwa ajili ya kufurahisha watu, watu wacheke, lakini lengo langu ni watu wapate elimu. Kwa mfano, amesema hivi, Muhammad hajui kuandika. Wakristo wote akashangalia. Sasa naomba usikie Yohana 7:15, alafu uniambie naye huyo Yesu wako alisoma wapi? Hii ni elimu duni. Ndio Adam akasema secular inamsaidia mtu. Fikiria kabla ya kusema, because ukishasema neno imeenda, hauwezi ukairudisha. Be careful.
Hawa watu wote hawa ni roho za Mungu hawa. Tusiwapoteze kwa ajili unatafuta pesa wewe. Soma haya.
7:15
Naam, kitabu Yohana, utembee haraka haraka muda wangu mfupi.
inasema, Wayahudi wakastaajabu
Naam. Wayahudi wakastaajabu wakisema,
wakisema, amepataje huyu kujua elimu
amepataje huyu Yesu kujua elimu?
ambaye hakuisoma?
Sasa na mimi sema Yesu alikuwa ni mjinga. What is that? Mimi ni mtukana Yesu? He is a verse in the Bible. Yesu hakwenda shule, hakwenda class 1 to class 8, form 1 to form 4. La, hawa ni manabii wanafunzwa na Mungu. Ndiyo elimu hiyo. Sasa Muhammad nani kamfunza? Na Yesu nani kamfunza? Quran sura 53:3 Quran. Tusiende hivi kwa ajili ya kufurahisha watu. Kama umejaliwa kuchekesha watu, enda utafute kazi kwa Church Show. Ule Mkamba wa Damoki atakupatia kazi ya kuchekesha watu upatiwe pesa. Lakini hapa tumekuja kuokoa roho za watu, tusiwafurahishe watu. Twende.
53:2 inasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammadi,
Naam. Unajua mimi napenda sana kusema ukweli ingawa inauma, lakini ndio hivyo hivyo.
kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammadi hakupotea kwa ujinga wala hakukosea, na aliyakuwa anajua, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ndio. Twende. Wala hajakosea Muhammad. Twende. Wala hasemi. Alikuwa ongea isipokuwa kusiko matamanio yake. Ndiyo.
Hayakuwa
Hayakuwa haya Muhammad,
haya anayoyasema,
hayakuwa haya Muhammad anayosema, isipokuwa is a revelation, is a wahi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Maliza.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Amemfundisha. Ala, mwalimu wa Muhammad ni malaika. Malaika yupi? Twende.
mwenye uweza, na yeye huyu Jibrili
Mwenye uweza. Huyo anaitwa Jibrili, huyo ndio amiri wa malaika mwenye kuwafunza manabii wote.
akalingana sawa sawa.
Sasa Qur'ani isome kimandazi mandazi, ndacha ushindwe katika jina langu. Ndacha akasema Qur'ani imeteremshwa na shetani, akasoma aya kisha akaikata. Qur'ani kuna kitu kinaitwa sababu nuzul. Kwa nini aya Mungu akaiteremsha? Why? Kamera angalia vizuri huko wewe, usiniangalie mimi. Ushanielewa vizuri eh? Hey. Ushanielewa? Kuna kitu ndio sababu nuzul. Kwa nini Mungu ateremshe aya? Malengo ilikuwa ni nini? Akasoma Qur'an sura ya 2 aya 97 akaikoroga. Wakristo asi ndio walimu wa Ndacha. Na mimi natoa challenge huyu. Moja, huyu ni mwanafunzi wangu.
2:97
Narudia tena, kwa nini? Mimi nikihubiri Nairobi Eastleigh, Garissa Lodge. Huyu alikuwa mfanyabiashara anakuja kununua nguo Garissa Lodge akipeleka Kisumu, hata microphone hajui kushika. Huyu hapa. Waislamu takbir. Takbir. Hana miaka 5 katika hii kazi, arudi kwa biashara na mjua Ndacha. Nikihubiri Eastleigh anafanya biashara ya kuuza nguo Kisumu. Huyu hapa. Nyamazeni nyinyi. Tunafahamiana mimi na yeye. Mimi ndio mwalimu wake. Soma aya.
sema anayemfanyia ushindi Jibril,
Naam. Anayemfanyia ushindi Jibril
kwa kuwa ndiye
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume.
aliyemletea utume Nabii Muhammadi, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril.
Naam. Ndiyo. Ni bure. Hana kosa Jibril.
Hakika
Hakika yeye Jibril.
yeye ameiteremsha Qur'ani
Naam. Ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kwa kupendelea kwake.
Sasa piga maelezo yake.
Maelezo yake 97, sio?
Naam.
Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammadi
Mayahudi katika ila zao, kama vile Ndacha ila zake za mkotaa Muhammadi, walimuuliza Muhammad,
walimuuliza, malaika gani aliyekuletea wahai?
malaika gani amekuletea ufunuo wewe Muhammadi?
Mtume akasema Jibril.
Mtume kawaambia ni Jibril.
Wakasema, lo, huyo adui yetu,
Wakasema lo, huyo ala, huyo adui yetu.
hatumtaki.
Ngoja, aliposema adui yetu akanyamazia hapo, akaenda kwa aya nyingine akasema Adui yao Ibilisi, kwa hiyo unawateremsha. La, hapo ilikuwa kusudiwa Mayahudi walikataa Jibril kwa maana alikuwa akitoa siri zao kwa Mtume Muhammad. Wayahudi wakasema Jibril ni adui yetu, ndio Qur'ani hiyo inaitwa sababu nuzuru wa aya. Usije kurukia rukia aya hapa, kuna wenyewe bwana. Mada iko wazi kabisa. Kitabu cha Qur'an na kitabu cha Biblia ni kipi kitabu cha Mungu? Nataka niwaeleze Wakristo. Kwanza, Biblia haijielewi. Biblia ukitoa cover hakuna maana sema hii ni Biblia kwa aya. Bible is a cover. Na neno Biblia ni neno la Kigiriki inayomaanisha mkusanyiko wa vitabu. Huyu Ndacha ni mjanja. Kama ni kweli angesimama hapa hawafundishe watu. Biblia ya kwanza kuingia Afrika inaitwaje? Inaitwa Imprimatur ya Roman Catholic ikiwa na 73 books. Walipoleta sheria zao, ikawa kule ndani kuna mwanamke asioe, mwingine asiolewe. Wakasema hapana, hii sheria ya Roman Catholic tunaipinga. Ndio ikaandikwa Biblia ya pili inaitwa King James Version 1952 ambayo kuna vitabu 66. Ya Roman Catholic kuna 73, ya hawa SDA iko na 66. Swali kwanza, akatubainishia kwa nini ya Roman Catholic waliipinga na iko na 73, hawa wakapunguza vitabu 7 ikabaki 66. Kwa nini? Kwa nini King James Version atoe order Biblia ya Roman Catholic ipunguzwe? Why? Ikatoka hapo ikaingia Biblia ya Kiafrika ambayo tuko naye hapa, imefasiriwa hapa hapa Kenya na Waswahili kutoka Pemba. Angalia, niangalia vibaya, mimi naweza kuambia huo Mkristo ushindwe. Hey, ananiangalia vibaya nini? Ndio ukweli huo. Kwa hivyo hizi Biblia ambazo zote ziko hapa kila wakati, nawapatie siri na hawa Wakristo ambao wako hapa nawapatia challenge. Biblia ilikuwa imeandikwa Kiebrania, ndio ikaenda kwa Kiingereza, Kiingereza Kiswahili. Swali, where is the original text ambaye Yesu alizungumza? Where is original text ambaye Musa alizungumza? Musa hakuongea Kiswahili, Yesu hakuongea Kiswahili, Musa hakuongea Kiswahili na Torati. Swali, sisi Waislamu tuna Quran ya Kiarabu, maneno ambayo Mtume Muhammad alitufundisha, kisha ikafasiriwa, alafu mwalimu wako akasoma ati Quran imesahihishwa, imesahihishwa kutolewa kwa language ya Kiarabu Kiswahili. Ni Kiswahili lakini original iko pale pale, wala haina makosa. Waislamu takbiri. Kwa sababu kama ni makosa, Muislamu akisoma Kiingereza au Kiswahili aone kuna makosa, anarudi kwa Kiarabu, anaangalia kwa Kiarabu nasemaje, unajua mfasiri alikosea. Lakini hawa Wakristo Biblia ikiwa imekosewa, wataangalia wapi na wana reference? Waislamu takbiri. Zungumza vitu sensitive ambayo mtu akisikiza anakweli hapa kuna point. Usije hapa, hey, Adamu, Adamu, Adamu amekufanyaje? Mada si Adam, mada ni vitabu za Mungu kati ya Qur'an na Biblia. Kipi kitabu cha Mungu? Qur'an sura ya 4 aya yake ni ya 84. Twende.
4:84 inasema
Hey, Biblia haijielewi wala haijijui. Ukitoa cover uitupe ni za novel. Haijulikani because hakuna aya inasema hii ni Biblia, lakini Qur'an, hebu sikia.
basi
Hey,
pigana katika njia ya Mwenyezi Mungu.
2:84.
2:84.
Now,
2:84 nimefika.
twende haraka haraka.
Qur'ani 2:84 wenye kuandika inasema, aya, nakumbukeni habari hii.
Tulia, naona chairman amesimama. Haya, mimi ndo nakata sasa, hata sisomi tena. Najua nikisimama hapa huwa mnaumwa sana. Chairman.
Asante sana ndugu yangu Sasaka, nashukuru. Sisi Waislamu hatujigambi, hatujigambi kwa vitabu vya Mungu, hatujigambi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu inataka unyenyekevu, sio unajigamba nini. Hii maneno ya Mwenyezi Mungu inataka utaratibu na usingatie sana, usikilize.
Ujue nadanganywa au naokolewa. Siku ya Kiyama tutapata tabu sana. Wengine wanang'ang'ana, wanaona ndio vizuri, kumbe wanaenda vibaya. Ndugu zangu, hatuna uzabiki katika vitabu vya Mungu. We sikiliza, kwa sababu nani alikuambia uwe Mkristo wewe? Mbona hukuenda Hindu? Mbona hukuenda Arirama? Mbona hukuenda Buddha? Mbona hukuenda kwingine? Kwa sababu hukusoma. Waliosoma wanaelewa. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu leo ndio mwisho wa muhadhara au hii sijui ni kurusedi, mdahalo, we ile itakavyoitwa ni sawa sawa. Leo ndio mwisho. Sisi Waislamu tunashukuru sana na tunawapongezi sana. Mkija tena karibuni Mtwapa na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Na sisi tukiweka tukiwakaribisha, msipotee, njooni. Kama vile sisi tumekuja tukiwakaribisha na nyinyi njooni msikize, kwa sababu kila mahali tunazunguka kama vile mnazunguka, tukiwa Malindi, tukiwa Kilifi, tukiwa wapi, njooni msikize maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi yuthi, naacha maneno haya tu. Yuthi ndio nalilia sana mimi, kwa sababu saa hii tuko mwaka wa uchaguzi. Saa hii kuna pite pite, kuna senti zinapita pita, kuna wengine wanapita, vijana wananunuliwa mogoka wote kutoka huku mpaka mwisho umelipwa. Sasa vijana wanapewa mifuko ya mogoka, wale wanavuta ile sigara kubwa nayo wananunuliwa, wale wanapiga ile inaitwa vikale vikale nao wamenunuliwa, wale wanakimbia sehemu nyingine wamelipiwa. Sasa mkikutana kiwanja pale Mtwapa inakuwa hamuelewani, hawa wangu hawaelewani na wa huyu, hawa hawaelewani na huyu. Sio hivyo, sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni tukae kimya. Usikubali kupewa shilingi 2000 ukapiga mwenzako. Hii yakiisha na wao wakiondoka hapo mkutanoni hata huwaoni. Mimi nawaambia siri moja. Mimi nilikuwa kama nyinyi, nilikuwa kijana. Wakati Salitingilo na wengine walikuja na vyama Tononoka, mimi nilikuwa mmoja wa vurugu. Tulikuwa tunalipwa 5,000. Nikatupa jiwe katikati, sasa lile jiwe linajulikana nani anatoa. Watu wakianza huku penyi penyi wakapigana. Sio hivyo, huko msiende kabisa. Ndugu zangu, tuelekeeni njia ya Mungu, tupendane kama tunavyoambiwa. Hao mambo ya siasa tuwachane nao. Lakini ukipewa shilingi 100, 1,000, chukua uwe ni yako. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni makini ili Kenya yetu tuijenge.
Haya.
Ni sisi tunajenga.
Haya. Haya.
Asante sana mwenyekiti, pole kwa kuongeza maneno mengine.
Asante. Sawa, nashukuru. Huyu ni mpenda amani,